Allahumma akrimna fahma nabiyina wa hifdha almursalina wa ilhama almalaikati almuqarrabina. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihfizna min jami'i albala'i wal qada'i ma ahlaka min sharri al-ada'i wa kahiji al-humra min sharri ma khalaqa fi kulli jamaa wa min kulli wa bihaqqi سورة ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن على صراط مستقيم. ربي يسر فانصير يا معين يا رحمن يا رحيم إياك نعبد وإياك نستعين يا حي يا قيوم الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو العزيز. اللهم احفظنا من كل بلاء يا ربي. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Kwa majina naitwa Ibrahim Capable kutokea KHD TV. Leo tuko hapa maeneo ya Jendele Uwandani ambapo tumekuja kwenye uzinduzi wa msikiti, na msikiti huu unatambulika kwa jina Al-Masjid Al-Muhammad. Tuko hapa na miongoni mwa wazee ama viongozi ambao wameendelea kusimamia ujenzi wa msikiti huu mpaka kufikia siku ya leo, ambao yeye sasa ataweza kuongea mengi juu ya msikiti huu, lakini changamoto gani walikuwa wanazipitia huko nyuma kabla ya kuwa na msikiti huu katika maeneo haya ya Jendele Uwandani. Sheikh Sadiq, assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Habari ya leo?
Safi tu, alhamdulillah, barakallahu fikum wa alaikum inshallah.
Naam, leo tuko hapa Jendele Uwandani, tumekuja katika hafla ya uzinduzi wa msikiti.
Naam.
Kama mzee lakini kama kiongozi kupitia hapa, unajisikiaje siku ya leo?
Mimi najihisi furaha, buraha, raha mustarih.
Na hebu tuambie changamoto zilikuwaje kipindi hicho kabla ya kuwa na eneo hili la kupata kufanya ibada katika maeneo haya?
Hapa kwa kweli mwanzo tulikuwa tunakwenda maili moja kutoka hapa kwenda barabarani, misikiti ya barabarani aidha ya Ijumaa ama ya kawaida, lakini bahati nzuri tukampata Sheikh Ali, akaja na Sheikh Omar akasema, bwana huyu bwana nimemleta huku tuje tupate nafasi ya kujenga msikiti katika eneo letu. Huyu bwana alikuwa na kiwanja na mimi nikamwambia fi sabilillahi, kuanzia eka 5 10 mapana na marefu, karibu kiwanja cha mpira mzima, tujenge msikiti. Bwana Ali akasema nitajenga msikiti. Tukaanzisha msikiti huu wa kawaida kwa kwetu hapa, kwamba Waislamu walioko huku kuanzia meli moja hapa hapa meli moja mpaka meli 5 zilizoko kwenda huko mbele kaskazi, basi pia wanajenga, kuna majumba huko, basi tutakuwa tukipata faraja ya kuswalia. Nimeshukuru, alhamdulillahi rabbil alamin.
Na labda wito wako kwa jamii baada ya kupata eneo hili la kufanyia ibada, una wito gani kwa jamii?
Mimi kama nilivyokuwa nikitoka kwenda zangu misikiti ya barabarani meli moja, basi faraja iliyoje Waislamu waliopo hapa jirani na karibu kuja kuswalia msikiti huu, na nina imani kwamba madrasa zilizopo hapa basi huu msikiti zitajana, watu waliopo hapa wataujaza msikiti, kwa sababu huku tena hakuna msikiti mwingine. Na wanaopita kwenda kulima, wanaokwenda kuchunga ng'ombe, basi hapa raha mustarehe, wamewekewa hapa maji ya nje kwenye tenki hilo, wananchi wanafua, wanateka maji majumbani mwao, hujaa hapo madumu 10 20, wakachukua kwa gari la ng'ombe wakapeleka uwandani kwenye mashamba yao na kwenye majumba yao bila tozo lolote. Kwa hiyo nimefurahi fadhila ya Mheshimiwa Sheikh Ali kuja kujitolea katika kutufanyia fisabilillahi, kutujengea msikiti huu. Alhamdulillah.
Na baada ya kumsikiliza mzee wetu Sheikh Sadiq, na sasa tupo na kiongozi mwingine kutokea hapa Jendele Uwandani. Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu wapenzi watazamaji wa KHD wangependa kufahamu majina yako kamili, lakini na chuo chako kutokea hapa katika msikiti huu ambao siku ya leo tunaenda kuuzindua rasmi.
Mimi naitwa Abdallah Bakari Abdallah, mkazi wa hapa Jendele Uwandani.
Chuo chako kupitia hapa kwenye msikiti huu.
Cheo bado sijakuwa nacho kwa sababu ndo kwanza msikiti unafunguliwa. Lakini sisi ni wakazi wa hapa na ndo majirani wa msikiti huu.
Na Sheikh Abdullah, leo tumekuja hapa rasmi kabisa kuweza kufungua msikiti huu.
Lakini hapo mwanzoni tunaambiwa wananchi walikuwa wanaweza kutembea takriban maili moja kwenda kufanya ibada kwenye misikiti ya huko sehemu zingine. Lakini kama jamii siku ya leo tumepata faraja ya kuwa na msikiti wetu. Kwako wewe kama jirani ama jamii ambayo imezunguka msikiti huu, unajisikiaje siku hii ya leo?
Mimi kwa kweli najisikia faraja na furaha kubwa kwa kupata msikiti huu, kwa sababu mwanzo ulikuwa tunapata tabu tutoke hapa ndani mpaka barabarani, na siku za matope, mvua inakuwa shida. Kwa hivyo kuja neema hii sisi tumefurahi na tumempongeza aloja kutuwekea mambo haya ya msikiti.
Labda ilikuwa kuna changamoto gani wakati mnaamua kutoa eneo hili la kiwanja?
Hakukuwa na changamoto baada ya kuja huyu, sehemu ilikuwa ndio ipo hii, kwa hivyo pakaanza kufanywa kazi.
Na sasa wito wako kwa jamii baada ya kupata eneo hili, lakini pia tumeambiwa msikiti huu tayari kuna visima vimewekwa kwa ajili ya jamii kupata maji pia. Wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii, watu waje kwanza kuja ifanye ibada kwa wingi, ikiwa pita njia, ikiwa wanapita na safari tu basi waje, hapana tatizo lolote, na tunashukuru maji yapo vile vile, hana tozo wala hana shida yoyote kuanzia hivi sasa.
Naam, asante, nikushukuru Sheikh Abdallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naitwa Yusuf Amir bin Ali.
Mwalimu Yusuf, leo tuko Jendele Uwandani bila shaka.
Bila shaka na karibuni.
Haya, asante. Leo tumekuja hapa ambao ni tarehe 21, tumekuja kuzindua rasmi msikiti Muhammad ambao unapatikana hapa Jendele Uwandani. Hebu tuambie kwako wewe kama mzee ama kama miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnatamani sana kuwa na eneo la kufanyia ibada, mnajisikiaje siku ya leo kuona mmepata kiu yenu ambao kwa muda mrefu au kwa miaka mingi ambao mlikuwa mnaililia?
Asante sana. Hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata baraka hii ambayo hatukuitarajia kwa muda mrefu, lakini kwa muda mfupi sana tumeipata. Kwa hivyo hilo jambo tunashukuru, na alhamdulillah rabbil alamin, huu mji unakuwa na alhamdulillah rabbil alamin, wengi wanaokuza mji huu ni Waislamu. Kwa hivyo kiongozi chetu hasa ni huu msikiti, manake wazee wa hapa au vijana wa hapa walikuwa wanapata shida kidogo kupatia msikiti ambao unakaribia mezi kule barabarani, lakini sasa hivi kuweko msikiti hapa, sisi hatuna budi kushukuru sana, tumefurahi na tunashukuru sana neema hii aliyotujalia Mwenyezi Mungu, na hawa walioasisi jambo hili Mungu azidishie baraka, Mungu ape stahamilivu.
Na una lipi la kuambia jamii juu ya kulinda na kufanyia yale yaliyo mema msikiti huu?
Asante sana. Kama nilivyosema kwamba wakazi wengi wa hapa ni Waislamu, kwa hivyo hichi jambo ni la Kiislamu. Bila shaka watakuwa wana bidii kubwa sana ya kuulinda huu msikiti usifikwe na balaa yote. Kwa ulinzi, na hakika utalindwa kwa kima kikubwa sana, hilo sina wasiwasi.
Na neno moja la mwisho kwa mtu ambaye ameitolea nguvu zake zote kuweza kuhakikisha ujenzi huu unasimama mpaka kufikia tamati.
Na asante sana. Mwenyezi Mungu azidishie baraka, Mwenyezi Mungu awape moyo huo, na wasiishie hapa tu, waendelee kwa kila panapohitajika kufanyika kitendo kama tukifanya hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atajaza kheri.
Naam, asante sana Mwalimu Yusuf.
Asante sana, jazakallahu khair.
Naam, baada ya kuwasikiliza upande wa baba, sasa tupo katika upande wa kina mama na wao kuweza kuwasikiliza wana yepi ya kunena juu ya uzinduzi wa msikiti huu. Dadangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah, hebu tuambie majina yako kamili lakini na cheo chako kutoka katika maeneo haya.
Haya, mimi naitwa Bi Wardi Chum Hamadi, ni mkazi wa Jendele na vile vile ni mwalimu wa chuoni. Chuo changu kinaitwa Almadrasati Aljannat, Almar'atil Jannat, pepo ya mwanamke. Tumefarajika sana kutuletea msikiti hapa kwa sababu tulikuwa tunaenda nje ya mji wetu hapa barabarani, lakini alhamdulillah tumefarajika, watu wametoka huko wamekuja kutuangalia kutokana na shida zetu za msikiti. Watu wanaenda mbali kuswali, waume zetu wanapata shida siku za mvua. Sasa hivi alhamdulillah karibu na maeneo yetu msikiti alhamdulillah. Na vile vile mimi katika kuhangaika chuo changu, basi itakuwa pia vile vile tutakuja kusoma hapa.
Wanafunzi wamefurahi kwamba tutakuwa tumepata elimu, tutakuwa tunajificha wakati wa jua na mvua, kwa sababu tulikuwa tunasoma chini ya mwembe tu kiufupi. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli na alhamdulillah, Mungu atuwezeshe na amwezeshe ambaye alioleta wazo la kutujengea huu msikiti. Kwa vile vile ibada itaendelea, kwa sababu vijijini ibada inakuwa chache sana kwa kweli. Kwa hiyo tunashukuru na Allah amwezeshe na Allah ampe kheri kwa kweli. Tutakuwa tuna neema kubwa, hata Ramadhani tutakuwa tunakuja kuswali tarawehe. Wanawake inakuwa ngumu na wala hajui nini tarawehe. Wanajua tu watu wanaswali wanaume msikitini tarawehe, lakini si hatuswali. Lakini vile vile nawajumuisha na nawahimiza wale watu, naambia kuswali tarawehe ni vizuri sana, hata kama utambua mwanamke uswali kwako, na vile vile kutokana na msikiti uko karibu, basi tunashajihishana, tutakuwa tunafanya mambo yetu ya kidini, na Allah atuwezeshe katika kijiji hichi, alete baraka zake. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nikushukuru mwalimu.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi mamangu.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hebu tuambie majina yako kamili.
Jina langu mimi naitwa Fatma Saleh Omar.
Mama Fatma, leo tuko hapa Jendele Uwandani katika uzinduzi wa msikiti. Kama mwanajamii unajisikiaje siku hii ya leo?
Siku hii ya leo mimi najisikia kwangu mie faraja, ikiwa kama ni mtu mzima wa hapa Kiamboni Jendele, na isitoshe ni tuseme kama ni si mwalimu, lakini ni kama ni mtu mzima tu wa hapa Jendele. Nafurahi sana kufunguliwa huu msikiti, lakini tu tunasema mutujengee zaidi tupate kusali wanawake, mutujengee darsa tupate kusomesha.
Na kama wewe mtu mzima wa hapa kijijini, unaahidi nini kulinda msikiti huu ambao siku ya leo tunauzindua?
Naahidi mbele ya Mwenyezi Mungu nitapita kuja kutizama, nitapita kuja kusali, japo hapana sehemu ya kusalia wanawake, lakini nitakuja hivyo hivyo kusali japo huku nyuma kwa kuja kusali.
Naam, asante, nikushukuru Mama Fatma.
Haya, asante na nyie nawashukurini hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie salama.
Haya, shukran.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuwezesha kuswali swala hii ya dhuhuri kwa jamaa, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie ibada yetu hii na atulipe malipo yanayostahiki kulipwa kwa wenye kuswali swala kama hii kwa jamaa. Ndugu Islam, tumemaliza hatua ya kwanza hii kwa swala yetu hii ya dhuhuri. Tunaendelea na hatua nyingine, hatua ambayo itakayofuata kutokana na masala yaliyotuleta au yaliyotukusanya kwa siku ya leo ndani ya muda huu. Leo tumekusanyika hapa kwa jambo letu kubwa la uzinduzi ama ufunguzi wa msikiti huu tuliopo sasa hivi.
Naam, na sasa masjidi hii imefunguliwa rasmi na imefunguliwa kwa niaba ya Kadhi Mkuu wa Zanzibar, na ambaye amekuja kuweza kufungua msikiti huu ni naibu mufti wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musa Wadi, na hapa ana haya ya kueleza.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, waheshimiwa mashekhe zangu na walimu wangu, walimu wa mtaa huu pamoja na wanafunzi wenzangu wa kike na wa kiume, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nimesimama hapa kwa niaba ya Kadhi Mkuu wa Zanzibar ambaye Ilikuwa ni nafasi yake kusimama hapa kwa muda huu ili atupe nasaha zake, lakini kwa bahati nzuri Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga mengine. Kwa hivyo yeye anatekeleza mengine na mimi nimebidi nisimame kwa nafasi yake. Nikuombeni mridhie kuja kwangu badala ya kadhi mkuu wa Zanzibar. Nimesimama hapa alipokuwa kasimama shekhe wangu hapa ili kupata baraka zake. Kwa hakika historia aloizungumza ni ndefu, umuhimu wake kama tulisikiliza kwa makini, kila neno ilikuwa ina uzito wake, lina uzito wake katika historia ambayo amezungumza. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe na usikivu wa historia hiyo na atupe faida yake. La pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Sura Tauba aya 18, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Aya hii singeni kwetu, maana fupi kwamba yule ambaye huimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu kikweli kweli ni yule ambaye amemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamini siku ya mwisho, mpaka mwisho wa aya. Kipande hicho nadhani kinatosha. Kwa hakika msikiti wetu sote tunauona ni mzuri, unapendeza, unatamani kila wakati uwepo ndani ya msikiti huu ili ufanye yale ambayo yanatakiwa yafanywe ndani ya msikiti. Na kwa kutumia misikiti mingine nadhani tunaweza tukafahamu nafasi ya msikiti huu. Kwanza kabisa tukumbuke msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ulioko Maka, sote tunaofahamu kwa jina la Al-Masjidil Haram. Pia tukumbuke msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliopo Madina. Bila shaka wapo baadhi yetu wamewahi kuutembelea msikiti huu. Na pia tukumbuke msikiti wa Allah uliopo Aqsa, ambao shekhe wetu hapa alitusomea aya, anatuambia subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidi Aqsa. Misikiti mitatu hii. Wapi tunataka katika misikiti mitatu? Allah ameitaja misikiti hii Na mmoja aliyoutaja hapa umetajwa na sifa zake. Aya zimeendelea, shekhe wetu alitusomea vizuri na ilikuwa bila shaka anaingia masikioni mwetu. Daraja sala moja utakayoisali katika msikiti wa Aqsa ina daraja yake. Sala moja utakayoisali katika Masjidi Nabawi ina daraja yake, na sala moja utakayoisali katika Masjidi al-Haram basi vile vile ina daraja yake. Hizi daraja hizi zinaonyesha moja kwa moja sehemu ya msikiti na sehemu nyingine ni tofauti. Sehemu ya msikiti ardhi ni ile ile, lakini pale palipojengwa msikiti nafasi yake inageuka kuwa ni nyingine. Ingawaje ni shamba la mtu mmoja, ardhi ni hiyo hiyo ya udongo na mawe, ardhi ni hiyo hiyo inapandwa mimea inaota, lakini pakisha jengwa msikiti hapo ni sehemu nyingine kabisa, sio ile ambayo ulikuwa unaiona kabla. Mmenifahamu ndugu zangu? Sasa ina maana hapa tunapofungua leo pameshabadilika. Ili kupata fadhila tusalini hapa msikitini. Kwa wale tuliopo karibu, na najua wapo ambao wametoka vijiji jirani, ili kupata fadhila. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza wazi wazi, as-salatu fil masjid tafdhulu. Nyinyi mnajua hiyo hadithi ni maarufu. Allahu Akbar. Sala katika msikiti inayosaliwa jamaa inatofautiana na sala ya mtu ambaye anayesali peke yake hata akiwa ndani ya msikiti. Je, akiwa nje ya msikiti? Tunafahamiana ndugu zangu ne? Kwa hivyo msisitizo jamani, msikiti tumeshajengewa, ingawaje hatukuambiwa kajenga mwenyewe au kwa mfadhili au nani, lakini msikiti wetu tayari. Ina maana kazi iliyobakia tuutumieni msikiti kama tunavyotakiwa tuutumie msikiti. Na hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza wakati alipohama Maka kwenda Madina. Alipojenga msikiti wa Madina alifanya nini? Kwanza aliwaunganisha watu kuwa kitu kimoja, Muhajirina na Ansari, wa karibu na wa mbali. Hilo tulizingatie ni vizuri kwamba msikiti huu utukusanye tuwe kitu kimoja. La pili, baada ya kuunganisha msikiti aliufanya kwamba ndiyo makao makuu ya Waislamu. Chochote kinachopangwa kwa Waislamu kinapangwa ndani ya msikiti, kama ulezi wa watoto, kama ni vita, kama ni jambo la kijamii, lakini lilipangwa ndani ya msikiti. Sasa hili ndugu zanguni, msikiti tumeshakuwa nao, tutumieni vizuri. Jambo jingine, bila shaka leo msikiti ni mzuri, lakini kutokana na kupita siku moja, mbili, tatu, nne, tano mpaka itapindukia mwaka, hali ya hewa itabadilisha, lakini ni wajibu wetu sisi tutakao kuwepo hapa tuilinde hii hali ya msikiti ubaki katika sura yake nzuri. Tumefahamiana jamani? Na hili Lina umuhimu wake mkubwa sana, kwa sababu hili kwa kawaida huachiwa wachache. Uzoefu wangu unaniambia hivi. Kama atatokea mtu mmoja wawili ndio watakaosafisha, ndio watakao, lakini wengine tutakuwa tukija tukisali tunatoka, lakini ule uendeshaji wengine tutausahau kwamba huu uzuri unahitaji kudumishwa. Na jengine ni lazima tuunde kamati ya msikiti huu, tuunde kamati ya uendeshaji. Si kwa kila mtu akija tena avamie tu msikiti, la, ni lazima tuunde kamati itakayokuwa inaongoza msikiti. Pia tukumbuke jengine, huyu aliyejenga ameshamaliza kazi yake, ilobakia ni kazi yetu sisi waumini. Hivi leo ufunguzi huu tunaofanya, yeye anatukabidhi msikiti huu. Jamani, mimi nilikuwa na eneo au nilikuwa nimejenga, sasa huu ni wenu waumini, lakini uwe chini ya nidhamu hiyo ambayo nimeitaja kabla, kuwe na kamati inasimamia, inaendesha msikiti.
Tuishukuru ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ambayo ndo msimamizi mkuu mlezi wa maswala haya ya misikiti na madrasa. Jambo hili mnavyoliona leo linakwenda vizuri hivi ni kwa sababu ya ridhaa yao. Na kufika hapa Mheshimiwa Naibu Mufti kwa niaba ya Kadhi Mkuu Mheshimiwa Hassan Ngwali, basi ni kielelezo tosha cha kuonesha kuridhika kwao na maswala kama haya yaende vizuri. Lakini pia tumshukuru ambaye amejitolea kwa hali na mali kuhakikisha jengo hili linasimama kwa ajili ya lengo moja tu la kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu naye tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza amdumishie imani yake ya kupenda mambo ya kheri, lakini pia Mwenyezi Mungu amlipe ujira kwa kujenga nyumba hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujira ambao Uthman radhiyallahu anhu aliutaja katika hadithi akasema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu mithlahu fil janna. Mtu yoyote, sio yeye tu alojenga huu, hata mimi na wewe tukijenga, mtu yoyote ambaye atajenga msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye siku ya Kiyama atamjengea nyumba yenye ubora zaidi. Tumeambiwa mfano wake tu, lakini yenye ubora zaidi siku ya Kiyama. Na huko peponi hakuna nyumba za tofali. Hapa mtu kajenga tofali kati ya rangi, kule kwa mujibu Qur'ani inavyotuambia nyumba zimesadifiwa kwa dhahabu peponi. Sasa sisi tunamwomba Allah Mwenyezi Mungu amlipe ujira huu kamili. Sasa hivi akiwa hai Mwenyezi Mungu mambo yake amfanyie wepesi, na atakapotangulia akhera yeye pamoja na familia yake Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Kafanya jambo kubwa sana. Jengine kwa kumalizia, huu msikiti huu kila mmoja humu anatamani alale, akae, asome, mzuri kama alivyosema shekhe wangu, umependeza. Kuna kitu kimoja kinatusumbua sana sana, na hichi kwa makusudi mimi na nyinyi tujitahidini. Tuna matatizo ya utunzaji. Haya matatizo Wazanzibari tunayo. Sasa hivi tunajengewa nyumba, tunajengewa barabara, tunajengewa hospitali, tunajengewa, Hata nyingine hazijamaliza kujengwa barabara hizo zilokuwepo kuzisafisha, si wenyewe tunashindwa, na wala nyingine hazijamaliza kujengwa. Tuna tatizo la utunzaji. Sasa huu msikiti huu, ili tuendelee kuupenda zaidi, sote tunatakiwa tushirikiane kuutunza. Vyoo viwe visafi muda wote, sehemu ya udhu iwe safi muda wote, hii sehemu tunayoswalia isafishwe muda wote. Bali wewe mwenyewe unayekuja kusali unatakiwa uwe msafi muda wote unapokuja hapa. Ndio Mwenyezi Mungu alivyotuambia, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Mkija hapa mtu uwe unanukia, umependeza, unasimama mbele ya Mola wako ukiwa mzuri. Sasa hizi shukurani zote nilizozitoa ziwaendee wahusika, lakini pia niwashukuru sana nyinyi ambao tumekuwa pamoja hapa. Na nyinyi Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na kuondosheni na kila la shari. Mimi ningeomba uongozi, tushapewa kuomba dua sasa hivi, lakini ningeomba hapa tukimaliza dua basi mheshimiwa mgeni rasmi hapa tumruhusuni, kwa sababu ana majukumu mengine. Kwa hiyo tukisha kuomba dua kwa ruhusa yenu, kama kuna mfuko, kuna ndoo, kuna nini itiwe kwenye gari yake. Asije akaambiwa tuna mheshimiwa hapa kuna sahani yako hapa, mtamchelewesha kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo hili ni ombi nimelipeleka kwa uongozi wa msikiti. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، إنك أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.
Jambo langu mimi ni shukrani tu. Kwa kweli, kwanza nikifafanua, msikiti huu hauna mwenyewe. Sisi wananchi wa eneo hili, basi sijui ilikuwaje tu tunukio tu basi tukapata bahati ya Mwenyezi Mungu akatubarikia, akaja mfadhili, najenga msikiti hapa. Basi tukamwambia Sheikh Ali, basi haya tujenge, akatujengea. Basi nikachukuliwa mikidudeshe kidugu kifupi, wewe utakuwa kiongozi hapa. Mimi kila ninapojitizama mfupi Sadiki, nikatizama majirani, basi tukashawishiana, alhamdulillah. Hivi leo tunaposema watu wetu wengi sana walioko huko wamekwenda mikutanoni huko Tungusi wapi, ndio maana hii hadhara hii haikuja, lakini wallahi ilikuwa wajai watu hapa. Msikiti hauna mwenyewe, msikiti wenyewe Waislamu. Na huko matulio jua kuna majumba yanajengwa kaskazi huko maili 2-3 kuna majumba huko, ukenda huku matoleo jua kuna majumba huko. Basi insha Allah Mwenyezi Mungu atatujalia kheri na watoto wetu hawa. Maalimu alosimama hapo yeye ndo ana madrasa hapo. Basi Mwenyezi Mungu atubarikie insha Allah, ndo kama hivi tunavyo. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi, tunamshukuru mgeni wetu rasmi na kamvoi alokuja nayo na wenyeji wetu na wageni wetu na wenyeji tuliokuwepo hapa. Mwenyezi Mungu atubarikie neema insha Allah.
Naam, hizo ndizo zilikuwa shamra shamra za ufunguzi wa msikiti siku hii ya leo. Lakini baada ya kusikiliza na kuangalia jambo hilo la shamra shamra za ufunguzi, sasa tuweze kusikiliza historia fupi kutoka kwa mzee wetu kutokea katika eneo hili la Jendele Uwandani. Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hebu tuambie majina yako kamili.
Jina langu Ali Idi Mjombo, mzaliwa wa Jendele.
Na Mwalimu Ali Idi, hebu tuambie historia fupi katika eneo hili la Jendele mpaka kupatikana huu msikiti, ilikuwaje kuwaje na ilianzaje?
Historia ya Jendele, kwanza tulikuwa sisi baba yetu na mama yetu Fatuma Umari na baba yetu marehemu Idi Mjombo walikuwa wanalima huku. Na tulikuwa tuna majirani zetu vina mzee Ameamuri, vina Mwalimu Silima, tumelima muda mrefu. Sasa wale wazee walipoondoka na sisi tukaendelea kulima kwa muda, tukaona kwamba huku tena hakutufai kwa sie. Sasa tukahamia sehemu nyingine huku tukampa kwa sababu tulipanda miti, minazi, michungwa, miembe miwili mitatu. Sasa tukamuuzia huyu mzee Idi Kijeshi, tunamuita maarufu Kijeshi.
Na baada ya kumuuzia sasa ikawaje mpaka eneo hili likaanza kuwa na msikiti?
Sasa baada ya kumuuzia naye akahuisha kwa muda. Sasa baada ya muda na akapata wafadhili ambao ndo wamelichukua hili eneo kwa kujenga msikiti.
Na wakati mnamuuzia ilikuwa ni takriban eka ngapi?
Kiasi eka 4 hivi, ilikuwa kiasi eka 4, lakini kutokana na hamu yake akanunua na kwa majirani kidogo ili aongezee eneo lake.
Naam, na hizi ni ripoti za KHD TV kutokea hapa maeneo ya Jendele Uwandani, ambapo leo msikiti Muhammad umefunguliwa rasmi siku ya tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2025. Na nyuma ya kamera Mwarabu Madi pamoja na Ali Asira. Asante kwa kuwa nasi KHD TV, elimu ni hazina yetu.